Wapendwa wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia heri ya Christmas. Christmas ni somo la matumaini. Hoja si namna unavyoanza, hoja ni namna unavyomaliza. Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem, pangoni. Bethlehem maana yake nyumba ya mkate. Yeye ambaye ni mkate wa uzima alizaliwa Bethlehem, maana yake nyumba ya mkate. Yeye ambaye ni mkate wa uzima walimweka kwenye chombo ambacho wanyama wanapata chakula, ni mkate wa uzima. Lakini hoja si namna unavyoanza, hoja ni namna unavyomaliza. Kuna mchungaji ambaye alienda kuangalia timu mbili zinashindana, akakuta kijana mmoja anashangilia, anapiga vuvuzela, anapiga na ngoma na filimbi. Sasa kamuuliza ngapi ngapi, kijana akasema 3-2. Akasema bila shaka namna unavyoshangilia timu yako inashinda. Akasema hapana mchungaji, tumepigwa kipigo kibaya sana. Akasema mbona unashangilia? Akasema mchungaji, kipenga cha mwisho bado. Na kusema kweli, kipenga cha mwisho kilipopigwa, timu matokeo yalikuwa ni 4-3, timu yake ilikuwa inashinda. Hoja si namna unavyoanza, hoja ni namna unavyomaliza. Bwana wetu Yesu Kristo aliyeanzia hapa maisha yake duniani kule Bethlehem, pangoni, orini, aliyamaliza akapaa juu mbinguni. Hoja si namna unavyoanza, hoja ni namna unavyomaliza. Usikate tamaa, heri ya Christmas.